Tunasema tarehe 29 mwezi wa 10 2025, kura tatu za ukombozi, mwisho wa Chama cha Mapinduzi, utabiri wa Sheikh Yahya Hussein. Aya ya kwanza, ukombozi wa taifa wakati wake ni sasa. Ukombozi ni nini? Ukombozi ni tendo la kuwaweka watu au viumbe hai huru. Ndio kusema kwamba unakwenda kuwatoa watu au kiumbe chochote hai katika kifungo. Hapa nchini Tanzania, Watanzania wapo kifungoni, wapo katika kifungo cha kukosa elimu iliyo bora na inayokwenda na wakati. Wapo katika kifungo cha ukosefu wa ajira, ukosefu wa haki na usawa, ukosefu wa fursa muhimu za kiuchumi, miundombinu, ukosefu wa huduma nzuri za kiafya, ukosefu wa haki ya kimsingi ya kuzungumza, na nyakati nyingine hata wanakosa au wanapokonywa haki yao ya kuishi. Kwa ujumla wapo katika kifungo katika nyanja zote za kiuchumi, kisiasa, kijamii na hata kiutamaduni. Kifungo hicho hakipo kwa bahati mbaya, la hasha. Kipo na kimewekwa makusudi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yao kwa ujumla. Wamewaweka Watanzania katika gereza la unyonyaji na ukandamizaji, gereza la ukosefu wa haki, gereza la utekaji, kuteswa na hata kuuawa, gereza la umasikini wa kudumu kwa minajili ya kuwaogopesha ili wao waendelee kunufaika na rasilimali za taifa letu na nyadhifa walizokuwa nazo kimamlaka. Tunaposema haya tunakuwa na uthibitisho. Leo hii hali ya maisha ndani ya taifa letu imekuwa ni ngumu. Tunayo baadhi ya maeneo wa Tanzania hata mlo mmoja kwa siku wanashindwa kuupata. Na sio kwamba hawafanyi kazi, la hasha, wanafanya kazi, lakini kutokana na mfumo uliowekwa na Chama cha Mapinduzi na serikali yake, Watanzania hao wanashindwa kujikomboa katika swala zima la umaskini, wanashindwa kutoka, wanaendelea kuzunguka ile poverty cycle, wana round poverty cycle. Leo hivi anatoka baba, anakuja mtoto, anakuja mjukuu, anakuja kitukuu, wana round katika poverty cycle. Ukitoa hapo, tuna ushahidi, takwimu zinatoka. Mathalani Umoja wa Mataifa kupitia wawakilishi wao wamesema ndani ya taifa la Tanzania toka mwaka 2019 hadi 2025 zaidi ya watu 200 wamepotezwa. Zaidi ya watu 200 wamepotezwa. Na si tu kupotezwa, kuna wengine wameuawa. Juzi hapa ninyi wanahabari mnaweza mkawa mashahidi, tulishuhudia mtu anashushwa katika gari, marehemu Mzee Ali Kibao. Baada ya kushushwa anapelekwa kusikojulikana, halafu anapatikana akiwa amefariki. Na sio tu kufariki haitoshi, amefariki lakini mwili wake tena uso wake umemwagiwa tindikali. Toa kwa Mzee Ali Kibao, tuna kijana mwenzetu Soka, tumeshuhudia toka apotezwe hadi leo hatujui yuko wapi. Sio Soka tu, tuna yule kijana anaitwa Chaula. Alikamatwa baada ya kuchoma picha ya Mheshimiwa Rais, akapelekwa kituoni, kesi kaenda mahakamani, mahakama ikamfunga. Ilivyo bahati Watanzania wazalendo wakamchangia, akatolewa. Baada ya kutolewa akapotezwa, hatujui yuko wapi. Kwanza ukaona vifungo jinsi wanavyoviweka, na wanaweka wakiamini kwamba Watanzania watakuwa waoga. Yote ni kuwatisha Watanzania wasijitokeze katika kudai maslahi ya taifa lao, katika kudai demokrasia. Naomba niendelee. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, itategemea na wewe unasimama upande gani. Katika kila kizazi ambacho watu wake wananyonywa na kukandamizwa, Mungu humchagua mtu mmoja au kikundi cha watu ambacho kikombozi kwa kila mwananchi.
Wana wa Israeli kwa mfano, baada ya kuteswa na kukandamizwa na utawala wa Farao kwa muda mrefu, Mungu aliamua kumteua Musa kuwa sauti yake kwa ajili ya kupigania haki ambayo wana wa Israeli waliikosa. Na kwa hakika Musa aliweza kuyatoa maisha yake kwa ajili ya wana Israeli. Alipambana kwa kadiri ya uwezo wake wote kupinga unyonyaji, kupinga ukandamizaji, kupinga hali ngumu ya maisha ya wana wa Israeli na kuupinga mfumo mzima wa serikali ya Farao. Na Mungu hakika alikuwa upande wake, aliwaongoza na hatimaye walishinda dhuluma na wakafika katika taifa la haki na usawa, taifa la Kanaani. Hayo ni kuhusu tu wana Israeli. Tuje hapa barani Afrika. Katika kila changamoto wanazokumbana nazo wa Afrika, Mwenyezi Mungu amechagua watu wa kuwakomboa. Tuna taifa la Kongo, wakati huo Zaire. Wakongomani walipitia madhara makubwa ya unyonyaji uliofanywa na Wabelgiji. Lakini Mungu alimchomoza mtu mmoja tu, marehemu Patrice Lumumba, akawa sauti ya kuwatetea Wakongomani. Tutoke Kongo tuje Zanzibar. Wazanzibar wakati wa utawala wa Jamshidi, kila mtu ni shuhuda waliopitia yale madhira. Mungu akamchomoa mtu mmoja tu, Sheikh Abeid Amani Karume, akaenda kuwakomboa, akawatoa katika yale madhira. Vivyo hivyo Tanganyika wakati huo, Mungu alimchomoza nani? Baba wa taifa Julius Nyerere, kwenda kuwatoa watu katika changamoto. Kwa hiyo katika kila madhila wanayopitia Watanzania, Mwenyezi Mungu humchagua mtu mmoja au kikundi cha watu kwenda kuwapambania na kuwatoa katika madhira hayo. Kwa leo siwezi kusema kwamba sisi tumechaguliwa na Mungu. Hiyo ni tafakuri yenu, mnapaswa kwenda kuitafakari. Sasa kwa hapa nchini kwetu Tanzania, kutokana na hali ya kisiasa inayoendelea sasa hivi, ukichunguza utagundua kuwa Mwenyezi Mungu amechomoza baadhi ya watu kwa ajili ya kutuambia ukweli na kutuonesha na kutupigania ili tutoke katika haya madhira. Ni ukweli ulio wazi ya kuwa Mungu amemchagua Tundu Lissu kututoa katika madhila ya Chama cha Mapinduzi. Ni ukweli ulio wazi kuwa Mungu amemchagua Othman Masoud Othman kututoa katika madhira ya Chama cha Mapinduzi. Ni ukweli ulio wazi kuwa Mungu amemchagua Luhaga Mpina kututoa Watanzania katika madhira yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Na ni ukweli ulio wazi kuwa Mungu amechagua wanaharakati na wanasiasa wa kweli, akiwemo Mzee Bwege hapa, Suleiman Bungara.